Mutembei wa Nkoune Meru, huku kwetu Meru pia mvua inaharibu mabarabara na daraja kadhaa. Itabidi serikali itumie magari ya nguvu kusafirisha mitihani ndio ifike mapema. Watahiniwa wavae mavazi mazito na mudboot kujikinga na baridi na maji ya mvua. Pia washibe ipasavyo. Zubeda, sibanduki kwa jukwaa la KTN. Shukran sana kwa kutazama. Koech Ronald Tuitoe kutoka Kabarnet unasema hujambo Zubeda, sijambo. Serikali kuu ingerekebisha mabarabara yote yanayoelekea mashule yote mashinani. Mwingine Zubeda, habari ya jioni, si jambo. Wakenya tumezoea wakati janga linapotokea ndipo watu hutokea na hadithi za alfu ulela ulela. Ni Riga Kicheche akiwa kaunti 006 Voi. Shukran sana. Buxton, kutoka Buxton Mombasa County, JB Unda. Ni kweli Zubeda, mimi nafuatilizia kwa karibu sana, na hapa pwani nyuzi za hali ya anga zina mabadiliko, mara joto, ghafla baridi, bahari ya joto imezidi. Asante sana, shukran sana kwa kutazama. Leo tuko naye Chris Kiptum hapa studioni, ni kutoka shirika la utabiri wa hali ya anga humo nchini. Shukran sana Chris kwa kuwa nasi.
Nashukuru.
Watu wanaingiwa wasiwasi kweli, mafuriko, mara huyu wa Mombasa anasema kwamba leo joto, kesho baridi. Ni hali ambayo tulikuwa tumeitabiri, ni hali ambayo tulikuwa tukiijua.
Naam, asante sana. Tumekuwa tukitarajia mvua hii haswa tulipofanya ile utabiri katika msimu wa vuli ambao ni msimu kutoka Oktoba mpaka Disemba, na tulikuwa tunatarajia mvua itakuwa cha kiwango ambacho ni zaidi ya wastani. Ndio.
Na ndio hali ambayo tunashuhudia sasa katika sehemu mbalimbali.
Ndio, haswa katika sehemu nzima mwa nchi tulikuwa tunatarajia mvua itakuwa nyingi na haswa sehemu za kaskazini, kaskazini sehemu kama kaskazini, sehemu kama za sehemu za kati na sehemu za pwani. Na pia tulikuwa tunatarajia mvua ingeendelea kuanzia mwezi wa 9 sehemu za western.
Kwa hivyo sasa ile mvua inaonyesha sasa tunatarajia itaisha lini?
Mvua itaendelea mpaka Disemba ambayo ni mwezi wa 12, lakini katika mwezi wa Novemba ambapo huwa tuna ile peak ya mvua ambayo sasa mvua itakuwa imezidi, lakini katika hii wiki ambayo inakuja tunatarajia mvua ipunguke katika hii weekend kidogo, alafu kuanzia Monday na Tuesday mvua itazidi tena. Lakini mvua ambayo tunatarajia ambayo ni mingi sana sana iko katika sehemu za kaskazini mashariki, sehemu za kati na sehemu za kusini mashariki na pia sehemu za pwani. Sehemu za western ambayo ni sehemu za magharibi tunaendelea pia kupata mvua.
Kwa hivyo hii ni ramani ambayo inatuelekeza kuhusu utabiri wa siku ambazo zinakuja, wiki moja ijayo, kuanzia leo au kuanzia kesho?
Ndio. Ndio. Kuanzia leo.
Kuanzia leo. Kwa hivyo sehemu ambazo zina rangi ya kijani kibichi, huko ndio kutakuwa na mvua.
Sehemu ndio, mvua ambayo inatarajiwa ni sehemu hizi, lakini ikifikia Saturday na Sunday mvua itapungua kidogo. Sehemu za Kitui kusini mashariki tunaendelea kupokea mvua na tuliweza kupata jana milimita 99 ambacho ni kiwango ambacho ni kubwa sana.
Na hapo ndio nilikuwa nikielekea. Tunapoangalia sasa vile ambavyo mvua itanyesha, kwa sababu mnaona kuna rangi nadhani aina tatu. Ni tueleze zaidi inamaanisha nini viwango vya mvua katika kila sehemu ambayo tunaona hapa kwenye ramani hii?
Sasa unapoangalia ramani hii tunaweza kuona ya kuwa hii sehemu tunaweza kupata mvua zaidi ya milimita 70 paka.
Ambayo inamaanisha nini?
Inamaanisha mafuriko, inamaanisha kutakuwa na mvua nyingi ambayo inaweza sababisha mifugo kusombwa. Ndio. Na sehemu pia za kule za Ethiopia tunaendelea kupata mvua na kuna ile mito ambayo inaitwa River Dawa. Hiyo river huwa saa zingine ina burst banks. So tunaweza kuona ya kuwa mvua ambayo inanyesha Ethiopia pia inatuathiri sisi.
Kwa hivyo hapa ni sehemu ambayo watashuhudia mvua kubwa kupita kiasi, kupita vile ambavyo inatarajiwa, ambayo inaandamana na mafuriko.
Ndio.
Na kabla tutoke hapo, unaweza kuwashauri nini wale ambao wanaishi katika sehemu hizo za kaskazini?
Wale ambao wanaishi katika sehemu za juu wakuwe waangalifu, na wale ambao wanaishi sehemu tambarare ambayo ni flat areas wakuwe cautious, kwa sababu kuna zile tunaita flash floods. Mvua ambayo ikianza kunyesha mafuriko tu yanaanza kwa ghafla.
Alafu kama unajua pia wakati huu sehemu katika mvua ya vuli ni mzuri sana kwa ukulima. Pia tunawahimiza pia washirikiane na Wizara ya Ukulima waweze, Wizara ya Kilimo waweze kupata mawaidha jinsi ya kutumia.
Na tunapo bado zungumza kuhusu hayo mafuriko yanatarajiwa katika sehemu hiyo, ni mafuriko ambayo yataendelea hadi Disemba au tunatarajia kwamba kuna wakati ambapo hali itatulia?
Huwa kuna sasa ile occasional breaks ambayo tunatarajia. Mvua inanyesha wiki hii, alafu baada ya siku 2 kunakuwa na break, lakini katika msimu huu mvua huwa tuna expect iendelee mpaka mwezi wa Disemba, pengine wiki ya kwanza ya pili. Alafu sehemu za western mvua inaweza endelea mpaka wiki ya tatu ya nne, na sehemu za kusini unaweza endelea kwa sababu season inaendelea, mvua inaendelea kusonga chini. Yeah. Lakini sehemu za kaskazini mvua itaweza kuisha haraka. Sehemu ambazo hatupati mvua nyingi sana saa hii ni sehemu ya magharibi mwa Marsabit na sehemu pia ya Turkana. Lakini tunaweza kutarajia mvua wiki ambayo inakuja.
Kwa hivyo sasa tukitoka kule hapa pia tunatarajia pia kutakuwa na mafuriko ama mvua iko vipi katika eneo hili?
Mvua inaendelea kunyesha sehemu nzima mwa nchi, lakini ni ile moderate ambayo haipiti milimita pengine 20 lakini sasa unajua hata kama hakujakuwa na mvua kubwa vile already kumekuwa na mchanga imekuwa na ile unyevu, so kunakuwa na kunawezekana ya kuwa maporomoko ya ardhi inawezekana kwa sababu kuna ile saturation ya soil. So tuna athari pia watu ambao wameendelea kupokea mvua wakuwe very keen pia.
Na ni wapi sana sana ambapo hapo tunatarajia pia mafuriko na maporomoko ya ardhi?
Sehemu za Aberdare Ranges kuna kuanga na especially sehemu kama za Kangema kule Murang'a huwa tunatarajia maporomoko ya ardhi. Sehemu za Elgeyo Marakwet na sehemu zingine Western huwa pia kuna kuanga na hiyo maporomoko.
Na ni Kiptum akiwa studioni kutuelimisha kuhusu hali ya anga katika siku zijazo, siku 7 zijazo. Ramani ndivyo iko hivi, na maeneo ambayo yanatarajia mvua kubwa, maeneo ambayo yanatarajia mvua kwa kiwango cha wastani na maeneo ambayo hayashuhudii mvua. Tutakuwa tukirudi naye muda usio kwa mrefu, endapo una swali lolote kwake tuele.